Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika wasaha mzuri kabisa wa kuweza kupata dondoo za vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kutufikia asubuhi ya leo, na wakati huo pia ikiwa ni weekend, umepumzika nyumbani na vitu kama hivyo. Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 28 ya mwezi Machi 2020. Tunahakika kabisa leo ndo siku ile ya usafi ambao mnakaa nyumbani mnasafisha na vitu kama hivyo, wakati huo sheria ikiwa inafuatwa. Tufanye usafi kwa sababu bado tuna janga kubwa la ugonjwa wa virusi vya korona. Hivyo tukiendeleza utaratibu huo pengine inaweza ikatunusuru kidogo. Naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, mtoto wa Mama Mbonde. Ukiniita rais wa Mbagala hujakosea kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. Haya, moja kwa moja leo asubuhi hii kwenye udondozi wa magazeti nina gazeti la Jamvi la Habari, gazeti mama la hapa mjengoni, na gazeti zuri sana. Ukipata habari na vitu hivyo inakuwa vizuri. Habari Leo pia nalo nina Nipashe, wakati huo na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, nina gazeti la Mwananchi Tanzania, na moja kwa moja ni kamate gazeti la Jamvi la Habari ambalo lina habari nyingi na kemkem, lakini moja kati ya habari iliyobeba uzito asubuhi hii ya leo ni pamoja na mapambano dhidi ya korona ya shika kasi. Serikali yazipa maagizo kamati za maafa za mikoa na wilaya kuunga mkono waratibu, kuungana na waratibu wa kupambana na korona. Waziri Mkuu asema serikali ina dhamana nje ya kuondoa ugonjwa huu, kwani inafanya utaratibu wa kutenga maeneo ambayo watu watakuwa wanakaa bila gharama yoyote. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Na hapa kuna habari picha inamuonesha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim akiwa anatoa maagizo hayo. Haya, Waziri Mkuu Uingereza akutwa na virusi vya korona. Ukurasa wa 19 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa mapana na marefu zaidi. Waziri Isack Kamwelwe asema tutaifanyia makubwa TMA. Nchi kwa sasa ipo salama kila pembe na wataalamu wapo wa kutosha. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa unono kabisa. Vifaa vya kisasa vilivyofungwa kuangalia hali ya hewa ni gumzo dunia nzima. Maneno hayo kutoka katika gazeti la Jamvi asubuhi ya leo, na lina muonekano huu. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ukilipata basi mambo yanakuwa mazuri zaidi. Nikamate gazeti la Habari Leo asubuhi hii, nalo likiwa lina habari nyingi. Moja kati ya habari zilizobeba uzito na kupewa kipaumbele, Majaliwa azipa kazi kamati za maafa. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma vizuri kabisa. Mume mke mbaloni kudhihaki serikali juu ya korona. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili Habari Leo linaandika kwa uzuri. Moto wa TAKUKURU wahamia Iringa. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili nalo linaandika kwa uzuri. Na hapa kuna habari picha inaonyesha wafanyakazi wa manispaa ya Ilala wakipuliza dawa ya kuua mazalia ya mbu na virusi vya korona katika mtaa wa Jangwani. Makutano ya mtaa wa Matumbi na Kongo jijini Dar es Salaam jana, ikiwa ni uzinduzi wa upulizaji huo wa dawa katika manispaa hiyo. Na askari wa kikosi cha uokozi na zimamoto wakinyunyiza dawa ya kuua mazalia ya mbu na virusi vya korona katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam. Maneno hayo utayapata katika gazeti la Habari Leo asubuhi hii. Vigogo sita hotelini kortini, hoteli kortini kwa hasara ya shilingi bilioni 75. Yasema TCRA. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili linadadavua kwa uzuri, na gazeti hili leo likiwa lina muonekano wa namna hii. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hakika si la kulikosa hata kidogo. Haya, maneno haya lazima twende sawa. Haya, Nipashe Mwanga wa Jamii leo linaandika korona ya ponza mume na mke watiwa mbaroni tuhuma za kuikejeli serikali, wadai haina pesa kisa kufunga shule na vyuo. Itaendelea ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili na litakueleza wapi imekuwaje na nani ilikuwaje mpaka wakakamatwa. Basi maneno haya yapo hapa, na hapa kuna habari picha inayomuonesha kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, wakati akitangaza kukamatwa kwa watu wawili, mume na mke, waliokuwa wakidhihaki serikali kuhusu ugonjwa wa korona. Mwalimu mstaafu alipa shilingi milioni 45 mkopo wa milioni 3.
Huu sasa huu wizi huu. Kurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa uzuri kabisa, mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka wala hofu utapata hapo. Wakala wa ukatishaji tiketi afariki kwa kukanyagwa akikimbilia abiria. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili linaeleza kwa mapana na marefu. Lipumba ajitetea kwa hoja za CAG. Ukurasa wa 3 ndani pia. Ukiingia hapo basi mambo yanakuwa mazuri na lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV Jumamosi ya leo safi kabisa. Ukiwa umekaa na familia unasoma na nini, basi mambo yanakuwa yanaenda sawa sawia. Bwana. Ndio hivyo. Wewe unaleta dhihaka wakati watu tupo serious, tupo live na maisha. Kwa nini unafanya hivi? Marekani sasa yaongoza dunia virusi vya corona. Mtanzania Fikra ya Kinifu asubuhi ya leo inaipa kichwa cha habari kikubwa kabisa kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Marekani sasa ndiyo inaiongoza dunia kwa idadi kubwa ya watu. Yaipiku China kwa maambukizi, yaagiza raia wake kuondoka Tanzania mara moja. Italy bado yasumbuliwa na idadi kubwa ya vifo ikiongozwa kwa kesi za corona 8,600 hadi hivi sasa. Waziri Mkuu Uingereza apata maambukizi, wawili wafariki Afrika ya Kusini. Ukurasa 19 wa ndani wa gazeti hili linaeleza kwa mapana na marefu. Tutaweka wazi waliompa sumu Mangula wasema polisi. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma vizuri kabisa mtazamaji, bila shaka. Haya, hatari ya meya Iringa kung'olewa yazidi kuongezeka. Mahakama ya hakimu mkazi Iringa imeondoa shauri dogo namba 5 la mwaka 2020 lililofunguliwa huko Iringa. Kwa hiyo utapata kusoma ukiingia hapo ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Na hapa kuna habari picha inaonyesha askari wa jeshi la uokozi na zimamoto wakinyunyiza dawa ya kudhibiti maambukizi ya corona mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam hapo jana. Na gazeti hili likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka mambo yanakuwa mazuri kabisa ukijipatia nakala yako asubuhi hii. Nikamilishe sasa kwa habari zilizopewa ukurasa za mbele kwa gazeti la Mwananchi Tanzania, nalo linaandika nini? Kunani hii leo hapa likiwa linaeleza hoteli za kabili athari za corona, baadhi zatangaza kufunga, kupunguza shughuli kwa muda. Ndege za shirika moja tu ndiyo zinaruhusiwa kutua Dar es Salaam. Na hapa kuna habari nyingine iliyopewa uzito, heshima yako Afande Onyango. Imekuwaje Onyango anapewa heshima? Afande huyu nini kipo? Basi ukijipatia nakala ya gazeti hili la Mwananchi leo tarehe 28 Machi 2020 utasoma kwa uzuri. Na habari picha iliyopo leo iliyobeba uzito katika gazeti hili ni askari wazima wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakipuliza dawa kwa ajili ya kuua vimelea vinavyosababisha maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo virusi vya korona eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na bosi wa hoteli wenzake watano kortini kwa utakatishaji fedha. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Haya, gazeti hili kurasa za mbele leo zinapewa kama hivi, ukurasa wa mbele ukiwa uko hivyo katika gazeti la Mwananchi. Bwana. Sasa mchezo bwana, watu wako kazini. Sasa nikigeukia katika kurasa za habari za michezo asubuhi ya leo, na kama kawaida naanza na gazeti la Jamvi. Mcheza kwao hutunzwa bwana. Gazeti la Jamvi leo linaandika Yanga GSM mambo bado magumu. Imekuwaje, nini kipo? Basi ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili linakueleza kwa uzuri kabisa. Diamond awagaragaza Wizkid, Davido na Bunako. Ukurasa wa 23 wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa uzuri kabisa. Bana Boy. Unaona sasa. Ulimi hauna mfupa, kumlazi. Bana Boy. Kimichezo na burudani. Chelsea asaka saini ya Manuel Manyu. Likiwa linaandika hivyo leo asubuhi, basi utapata kusoma kwa uzuri kabisa, na gazeti likiwa lina habari nyingi na kemkem kimichezo linakuwa na muonekano huu Jumapili ya leo. Haya.
Ni kamati gazeti la Habari Leo kimichezo linaandika Yanga yaanza kumeguka, limeandikwa hivyo. Bodi ya ligi yalia na viongozi wa Toro. Habari hizo nazo utazipata katika gazeti hili katika kurasa zimepewa uzito wa juu. Wadhamini GSM waitenga Yanga, wameitengaje, imekuwaje? Basi utapata nakala asubuhi hii. Harmonize aomba radhi kisa Afro East, ukurasa wa 21. Haya, Nipashe kimichezo asubuhi ya leo linaandika Nipashe kama ifuatavyo. Bundi aendelea kuzunguka Yanga. Ukisikia mlio huo basi ujue Bundi hatari hiyo, anabebwa mtu sasa hivi hapo. Haya, Niyonzima ahidi dozi zitaendelea. Wapi itakuwaje, wanajipangaje? Basi pata nakala asubuhi ya leo Nipashe nalo litakuwa linaenda kwa uzuri kabisa. Simba itasajili kisasa, sema Senzo, aieleza haitakurupuka katika mchakato huo, aweka wazi wa kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji. Utapata kusoma katika gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo, bila shaka, bila wasiwasi. Utapata kusoma kwa uzuri. Gazeti la Mtanzania linaandika asubuhi ya leo kimichezo, kurasa wa nyuma, na linatoa kipaumbele cha habari hizi. Wajumbe watatu wang'oka Yanga kutokana na presha ya wanachama, wawili wasimamishwa. Utapata kusoma gazeti hili pia linakujia kwa uzuri kabisa. Star Everton adakwa na polisi kisa corona, ukurasa wa 23 wa ndani wa gazeti hili linaandika hivyo. Kimposen atamani kurejea Bongo. Mzungu wetu bwana, mabibi arudi tu. 22 ukurasa wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri katika gazeti la Mtanzania asubuhi hii ya leo. Na nikihitimisha kwa habari za kimichezo asubuhi hii, gazeti hili la Mwananchi michezo linaandika Yanga yatingishwa sakata la GSM. Utapata kusoma ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Kagere aeleza usajili wa ndoto yake Simba, nalo linaandika hivyo. Kwa habari hizo utapata kusoma kwa uzuri asubuhi hii, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa habari mbalimbali asubuhi hii. Na kama ilivyo ada, mtazamaji, siwezi kukuacha hivi hivi, nikuache na kibonzo cha Mzee Baba wakati unafurahi pia au kujifunza. Leo Mzee Baba, kibonzo hiki kinasemaje katika gazeti la Mtanzania asubuhi hii? Mzee Baba leo bwana yuko na binti mzuri kweli kweli, binti safi. Amekutana naye na mazungumzo yako hivi. Anasema nimesikia jana ulikuja ofisini kwangu, kwani una shida? Binti anajibu anasema ndio. Basi binti anajieleza anasema mimi nilikuja natafuta kazi nikaambiwa nipitie kesho. Ana kiulizo tena, jamaa anajiuliza Mzee Baba. Basi Mzee Baba naye anajibu anasema una uhakika hiyo kazi ulidondosha ofisini kwangu? Binti kabaki hoi. Maneno hayo mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo. Nikushukuru sana mtazamaji wa Jamvi Online TV ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia endelea kusubscribe channel TV yetu, mambo mazuri kweli kweli, lakini pia usisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kutufuatilia pia maeneo mbalimbali. Asante pia kwa Eric Santro ES nyuma ya kamera ambaye tunawakea kabisa mambo yamekuwa mazuri. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Asante na kwa wakati mwingine tutakutana. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.